Kwenye haya mambo ya security hapa hapa inabidi, kwa sababu nimekupata wewe pia ni security wa Yanga, kuna mambo huwa yanasemekana kuwa kuelekea kwenye hizi mechi kubwa za dabi, nyinyi ma security huwa mnahusika kwenye masuala mazima ya imani za kishirikina ili timu zishinde, wengine mpaka wanaamua kupitia mageti yasiyo. Kuna ukweli wowote labda mnachinja ng'ombe uwanjani, sijui kuku katikati ya uwanja kuhakikisha kwamba timu tu zinapata ushindi mechi inayofuatia hii ya dabi?
Hapana, sisi security wa Yanga hatujihusishi na masuala yoyote ambayo ya kishirikina. Sisi kazi yetu kubwa ni kulinda timu yetu. Timu inapokuwa ipo kambini, timu inapoingia uwanjani na mpaka inapotoka, mpaka inapofika kambini timu, ndio kazi yetu sisi kulinda timu.
Naamini wa signal zinatumika kwa sababu tumewahi kuona mara kadhaa Yanga pia walipitia mlango ambao si sahihi wa kuingilia. Ilikuwa ni mechi ya Ngao ya Jamii ambapo Fiston Mayele alifunga goli 2-1, si ndio? Yanga ilizunguka mlango mwingine. Naamini ile taarifa ambayo labda bana pitieni mlango fulani, nyinyi wenyewe ma security huwa mnaamua kuitoa kwa wanaoleta timu uwanjani muda huo. Ni nini hasa huwa mnakiona mpaka mnaamua kuibadilisha timu ipite mlango mwingine?
Kuna vitu ambavyo tunaviona ambavyo sio sahihi, kwa sababu unakuta watu wamekuja ambao unajua kabisa ni upande wa pili, wanamwaga vitu ambavyo havitambuliki pale ambayo timu ambayo inataka kufikia. Kuna vitu wanamwaga kwenye chupa ambayo havijulikani ni vitu aina gani. Sasa ili kuondoa madhara huenda kama vikawadhuru wachezaji wanaposhuka, basi ndio tunapojihami, basi tusipitie hapa, huenda kumwaga vitu sio vizuri mpaka mtu anaamua kumwaga tena mbele za watu hadharani, haogopi, ina maana kuwa ana malengo yake. Basi ndio tunapoamua labda
Majibu kamili, kwa sababu kwa mfano kama Yanga akimaliza kucheza mchezo wa leo, kesho Simba anacheza, security ya Simba anakuja kufukuza labda mashabiki na waandishi wa habari. Yupi ambaye yuko responsible kulinda uwanja kwa ajili ya mchezo unaofuatia?
Na uwanja kitaratibu unalindwa na serikali, na serikali imeweka watu wake walinzi ambaye ni Suma JKT ndio walinzi wa uwanja.
Ila nyinyi wengine mnakuwa ni kama tu kuangalia angalia.
Sisi wengine tukipita tunaangalia tu usalama wa timu nini na nini, basi unavyokuwa na uwanja ukoje, labda kuna mtu anaweza kaingia akafanya mambo mabaya tofauti na matarajio, ndio inavyokuwa, lakini ulinzi wa uwanja uko chini ya serikali wenyewe.
Wito wako ni nini hasa kwa mashabiki wa soka, wadau mbalimbali, hasa wa vilabu hivi vikubwa ambao vimekuwa na hisia za watu wengi sana, Simba na Yanga, kwenye masuala mazima ya amani, unawaambia nini na nini hasa neno lako kwa Watanzania ambao walikuwa wanatamani kufahamu hali yako?
Kwanza mimi nawaambia wale ambao walikuwa wametoka kwenye mitandao kuniambia mimi mlevi, nimelewa. Kwanza mimi sijawahi kulewa, sijawahi kunywa pombe na wala sitarajii kunywa pombe. Na pili wanaambia kwa mimi nimemwaga mkojo, sijawahi kumwaga mkojo. Yaani nilichowaambia ndicho kilichotokea, na sijawahi kufanya fujo na sitotarajii kufanya fujo jambo kama hilo. Na kingine ninachowaambia kwa tujaribu, nachojaribu kuwashauri kwanza wenzetu wa upande wa pili wajaribu kusajili timu yao, watafute wachezaji wa kueleweka, wasichukue wachezaji wa kuokota okota. Maana unafika mtu anaokota okota mchezaji alafu baadaye anaweza kuwa na imani na timu nyingine kuwa inamroga wakati timu yake mwenyewe sio nzuri.